Watu waelewe. Mungu akasema hawa watu wamekataa Injili, kwa sababu wamekataa Injili na wamekupiga vita, nitapatia hawa njaa miaka 5. Wasikia neno hili. Na Mungu siku ile aliniondoa mahali nilienda kulala, kuifika tu namnia asubuhi na watoto, mvua ikanyesha pale mchana kutwa, na mahali na kutoka naangalia kama huko watu walikataa neno mpaka huko ng'ambo hakuna mvua, imenyesha tu pale tulikuwa tumekuwa. Sasa nataka nikwambie nini? Fungua moyo wako kwa ajili ya mwaka huu. Mahali ambapo hujakanyaga utakanyaga. Haleluya.
Hallelujah.
Wacha kusikiza vita za watu. Maana akashabe kona abantu mgoro lazima bekwa. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nazungumza na mtoto wangu. Kamwambia ujue katika kanisa mpaka kwelelo kuna Simoni Petro ambaye alikuwa ni mtume wako ndani. Kuna kina Simon mchawi wekwa nini? Kuna Diotrefo mwenye kupinga maendeleo wako hapo hapo. Weke Judasi wako. Unanipata? Weke Artemi wako. Sasa mpaka uelewe kama umetumwa na Mungu katika kanisa la Mungu, ukae katika ukweli wako. Sikia huyu unajua huyu ni Diotrefo. Sikia huyu, maana Diotrefo kazi yake hata kama ni mambo ya mchango. Hai. So Apostle usiseme haraka. Watu wataandika ngapi ngapi? Mimi naandika 3,000. Na unajua hata toa. Huo ni Diotrefo huyu. Bwana sio sana. Hata toa. Ataangalia ametoa fulani. Ameandika na amelipa. Kwani sasa atarudi kwa wale wamelipa. Kwani umeona kweli hiyo kitu ni kweli? Hii kule yenu akili. Akahama kanisa lingine. Ndio hiyo kwa usiku. Hata nimekuja hata hapa, kumbe hata hapa kuna mchango, lakini huko mtarudi kwa wakati wamemaliza hiyo. Anafisa. Na Mungu akitaka kumlinda, anataka huyu mtu atubu. Siku hiyo hiyo ataingia kwa hiyo kanisa. Kama alifukuzwa na mambo ya fungu la kumi, siku hiyo ndio mwalimu wa fungu la kumi anafundisha. Na nimeguswa mtumishi wa Mungu, mwajanja. Nachukua bahasha. Maana makanisa mengine akiona mtu bahasha imeenda namna hiyo, anaona kuna kitu italeta. Wapi? Ndio nashukuru Mungu, kuna mtumishi mmoja ni kama rafiki yangu. Bahasha yake ndio ilienda Shikadi. Huyo ni rafiki yangu. Huyo bahasha yake kuna siku moja alikuwa tunamuona kwa TV. Yule mtu ako na bahasha yangu imemaliza mwezi mmoja arudishe. Lakini unaniletea umaskini. Sasa na ukienda kwa hao gazeti utakuta kwa Biblia bahasha karibu 30. Ya TV sijui ni ya wapi. Sijui ya nini ya kujenga. Sijui ya mchungaji, sijui ya kosi. Sijui ya wadada, sijui ya sako, sijui ya nini. Utazikuta hapo. Na hakuna hata moja inafanya. Hata hakuna hata moja alipeleka. Sasa hapa kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anataka kuzungumza katika mji ama katika maisha yako. Kwamba je, katika hii ukoo wenu hakuna mtu, hakuna Mungu, hakuna Mungu wa kweli, hakuna Yesu anayeweza kaponya magonjwa. Mnaenda kuuliza mambo kwa miungu ya Baali za kwenu. Haleluya.
Amen.
Nisikia mama mwingine siku moja akizungumza, aida hiyo wasi, wasi. Yeye duka mara mia endasha isitevoya ti. Basi na ndugu ya mzi ya kwa mwana bado wagoroka wa vimba bado. Taka wana Mungu. Sasa mama mimi namuuliza mama, si mama ulikuwa wewe ni mzee wa kanisa? Lakini sasa unajua mwache mbele ni mtumwa. Ndio hapa wanatoka wanaenda wapi? Unafikiri Mungu anashuka kwa mtumishi wa Mungu mpaka anatolewa pale, anaenda mpaka kwa barabara, anaenda kukutana na hao watu wa kwenda kuomba kwa mapango.
Anaulizwa, je, hakuna Mungu? Mnaenda kwa miungu? Haleluya. Sasa kama hapa tungekuwa tunaomba miungu, ungeona watu wanakanyagana. Semake mama, naona umerogwa, naona kuna kichwa ya kuku pale ulikuja ukachimbiwa, na ulichimba mwenyewe ukaweka. Unajua mimi kama tunaweza zungumza mambo, unaona wanasema yale mzee ni kisirani, yeye mimi ni kisirani. Kama siku moja nilikuwa naambia nyinyi hapa, mama ya watu ameenda mpaka Mombasa, dada. Sasa mzee wa watu hajui mambo ya kanisa,